Kuna kijana mmoja wilaya moja, kila mwezi analipwa milioni 3 kwa ajili ya kushawishi na kusajili vijana waingie barabarani. Anafanya hayo yote. Wale wanaomlipa wana faida gani na nchi yetu? Wanataka kunufaikaje na hayo wanayoyapanga? Haya mambo lazima Watanzania tuambizane ukweli. Kuna watu wana nia mbaya na nchi yetu. Mwingine analipwa milioni 5. Na tulipomuuliza ametoa siri nyingi tu. Anatumwa na wale wanaomtuma tunajua waliko pia. Na wale wanaomtuma na wao wanafugwa, wanalipwa kwa ajili ya shughuli ya aina hiyo. Na ndio maana kila siku wanaweka mikakati ya uhalifu, wanapanga siku zenye matukio ya kukusanya watu. Ndio maana siku ile moja yule akakamatwa wakiwa wametangaza Disemba, tarehe 9 Disemba, moja akakamatwa pale mpakani akiingia na mabomu. Mabomu ya nini? Walikuwa wanajua watu wakishasambaa wawarushie, alafu baadaye lawama ziende kwa polisi, lawama ziende serikalini, nchi ichafuke, watimize malengo yao. Watanzania, hii michezo tuikatae na wala tusiipe nafasi. Hatuwezi tukaruhusu michezo ya aina hiyo, na wala mtu wa aina hiyo hatutacheka naye. Hatutacheka na mtu wa aina hiyo. Hatutafanya mchezo na wala tusitaniane wala tusidanganyane. Hatutafanya mchezo na mtu wa aina hiyo. Mimi huwa sifichi. Hatutafanya mchezo na mtu wa aina hiyo. Tumepewa jukumu la kuilinda nchi yetu na watu wake. Hatutafanya mchezo kwenye hilo. Na wala huu sio mtihani wa kwanza. Mimi niwatoe hofu wa Tanzania, wala huu sio mtihani wa kwanza. Walikuja wakatufanyia fanyia fujo, na nayakumbuka haya, nilikuwa waziri wa mambo ya ndani pale pale, wapi pale Kibiti, wapi pale Mkuranga, ikawa eneo tishio, eti watu hawaendi hata mashambani, eti watu wanalala. Kila tunaamka mwingine naye kapigwa, kila tunaamka mwingine naye kapigwa. Kaambia hii haiwezi kawa Tanzania hii. Sasa na wala hatuonei mtu, hatutaonea mtu. Wewe unalipwa ili ulete machafuko kwenye nchi yetu, hatutakuchekea. Hii tusidanganyane, hatutakuchekea. Na vyombo vya ulinzi na usalama, sikilizeni, wala msiogope mtu yeyote anayetaka kuvunja amani ya nchi yetu, wala msimchekee. Ndio, wala tusidanganyane, tutaambizana ukweli tu, hatudanganyani, tunaambizana ukweli. Yaani yeye analipwa ili aumize Watanzania, mnataka tumchekee? Mnataka tumchekee? Hatuwezi tukaruhusu vitu vya aina hii.
Na wala hatutaruhusu nchi yetu iwe nchi ya kutangaziana tu kwamba siku fulani tunataka kufanya hivi. Hatutaruhusu pia. Nchi yetu ina katiba. Hii ya vyama vya siasa wala wasipitie huko. Sisi hatuna mzozo na wala hatuna ugomvi na vyama vya siasa. Hata mimi mwenyewe nina chama changu. Hata sisi wa serikalini tuna chama chetu. Ndio katiba inavyosema, hamna serikali itaundwa bila kupitia chama chochote cha siasa. Wala hatuna mzozo na vyama vya siasa. Na hata hiyo tukishajihakikishia na swala hili la usalama, tarehe ngapi hiyo imepita, 8 9 hapo imepita, wataendelea tu na mikutano. Lakini jambo la usalama wa Tanzania na Watanzania ni jambo la kipaumbele tena, na yeyote atakayebishabisha kuhusu hatua zinazochukuliwa naye itabidi tumchunguze, ana maslahi gani na jambo hilo. Sisi tunataka nchi iwe salama. Tunataka hata hao wanaofanya mikutano ya hadhara wawe salama. Watanzania mnasahau mapema. Kuna kipindi iliwahi kufika hivi, wakiwa hawa wanatafuta jambo lao wahalifu, waliwahi kurusha mpaka mabomu kwenye mkutano wa hadhara, ili mradi tu watugombanishe Watanzania. Leo hii waje warushe bomu waumize watu kwenye mkutano wa hadhara, nani ataulizwa? Waseme serikali hiyo. Mnaona, sisi tuna taarifa na tumeshakamata, na wametupa taarifa wale tuliowakamata, wametupa malipo wanayolipwa kila mwezi, wametuambia, na mengine ni ya kiusalama, hatutasema zaidi, na silaha. Hiyo michezo nilisema na jana, tunaijua. Kama huhusiki na kupanga mipango michafu, usiingilie hatua ambazo serikali na vyombo vya ulinzi na usalama vinachukua kuwahakikishia Watanzania usalama. Watanzania wanataka walale wakiwa salama, wafanye kazi zao wakiwa salama, na sisi tutapambana na wale wanaotaka kuwatumia watoto wa Kitanzania. Tunataka kushughulika na masuala ya usalama wa nchi yetu, usalama wa wananchi wetu, usalama wa rasilimali zetu. Sasa ninyi fikirieni tu, wewe kijana mwenzangu, mwenzako amechukuliwa hoteli ya kitalii, analipwa milioni 5. Yeye yuko tu kwenye hoteli, eti yeye ameahidiwa dola milioni 1. Dola milioni 1 ni kama bilioni 2, kama atapeleka watu wengi barabarani wakafe. Tumeshaanza kuuza maisha ya watu. Hilo ndo litatuondolea tatizo la ajira, kuuza maisha ya watu. Haya ni mambo yanayoudhi na kila Mtanzania lazima tuyakatae. Lazima tuyakatae mambo ya aina hiyo. Tukiyachekea chekea mambo ya aina hiyo, kuna siku tutaamka hatuna taifa. Kwa hiyo Watanzania, niliona nilifafanue hili eneo moja dogo hilo, kwamba hatuna mzozo na vyama vya siasa, lakini tuna kipaumbele usalama wa Watanzania, na tuna taarifa za uhakika na ambazo tumeshafanyia kazi za watu wanaofanya kazi ya kuratibu uchafuzi wa amani ya Tanzania. Maeneo mengi tu tumefanikiwa vizuri, tuko vizuri. Nyie endeleeni na shughuli za kila siku. Serikali iko macho na imeshafanikiwa, tuko vizuri. Tuko vizuri. Lakini Sisi kama Watanzania tuendelee kuwa macho na tuwakatae watu wa aina hii. Tuwakatae watu wa aina hii. Na jana nilisema wasiwapeleke watoto wa Kitanzania barabarani kwa kutumia magrupu ya WhatsApp. Yeye yuko huko sijui Japani, yupo huko sijui wapi huko, wapi huko sijui wapi huko, sio Japani, wapi huko, wapi huko sijui wapi huko, na mnawaona kwenye magrupu yao ya WhatsApp yale, yuko wapi huko nje ya nchi,